Huyu mama alikuwa hawezi kutembea, lakini Bwana amemponya na maumivu ya muda mrefu. Nitapenda tu, sijui kama utakuja huku juu. Huku juu, huku juu, huku juu, huku juu ndio kwenyewe. Huku juu. Hebu piga makofi kwa Yesu wanapokuja. Ni wengi wametendewa, lakini nataka kwa ajili ya huyu mama ashuhudie kile kilichomtokea, na mume wake ni shahidi kwamba nini kilichomtokea, kwa sababu ameugua kwa muda mrefu, lakini Yesu amefanya kitu cha tofauti. Haleluya. Oh, sogea tu. Ehe, labda mama tuambie, na wakazi wa Dar es Salaam wanategemea kusikia shuhuda kutoka kwako. Unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kanitendea maigiza makubwa sana leo asubuhi.
Sasa kabla hujaenda kushuhudia, nataka mume wako aeleze tatizo hili lilivyokuwa, alafu wewe utamalizia. Aeleze, maana wewe anakujua ndio aliyekuwa anakuuguza. Ni nini kilichokutokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama ana presha ya muda mrefu,
Miaka kama mingapi?
ni miaka mingi, almost kama 10.
10.
Huwa anatisha, ni mtu ambaye nashindwa hata kusema inakuwaje.
Sogeza maiki kidogo. Labda niulize, nitaendelea kukuuliza maswali kwamba katika hiyo miaka 10 ni umehudhuria hospitali gani ngapi na nini na wataalamu gani wakakupa ushauri gani na nini kilichotokea na matokeo yake ni nini?
Kweli tumepita katika hospitali nyingi, kuna zingine alikuwa anashangaa hii pressure mtu anaweza katembea.
Hii ilikuwa ni ngapi?
Ya kwanza ilikuwa ni 200, alikuwa anacheza 240 chini ya 120, kiasi ambacho kila tulikuwa tukienda wanashangaa hii anaweza kutembea kweli. Kwa mara ya mwisho kabisa ambayo ilikuwa ni juzi, alikuwa na 190 kwa 120. Daktari alishangaa, inakuwaje unatembea mpaka leo hii? Sasa tulikuwa nashindwa hii pressure gani, mbona haipungui? Basi kumbe ndio kuna binti yetu huwa anasali hapa, tukamwambia tatizo hilo, basi akasema wazazi wangu mje muweze kuhudumiwa. Tukaja asubuhi tukakutana na mchungaji, mama akajieleza, basi mchungaji akaanza kumsikiliza matatizo yake, basi akaingia hewani.
Haya, basi sasa usimalizie uhondo. Haleluya! Mama mwenyewe ndio aliyekuwa na matatizo. Hebu eleza Watanzania na watu ambao wanakusikia na wanakuona. Ehe, matatizo hayo wewe mwenyewe uliyabeba. Kilichokuwa unasema ulikuja unasumbuka miguu hata kutembea uweze, hebu eleza.
Yaani nimekuja siwezi kutembea. Natembea naona giza, miguu zinawaka moto.
Na kilichokuwa kinatokea kwa miaka 10 ni nini?
Ni hivyo hivyo.
Kuteseka
Kuteseka na presha.
na pressure.
Nimeenda mpaka hospitali hizi zingine hizi za nini hizi.
Tiba mbadala.
Wamenipima mwili mzima wakakuta presha ni 240.
Wakapima mwili mzima, pressure 200.
40, sina matatizo yoyote.
Baada ya maombi sasa leo nini kilichokutokea?
Nimetokea nilikuwa na hali mbaya sana.
Baada ya maombi ni nini unawashuhudia Watanzania?
Yaani nashukuru Mwenyezi Mungu, Bwana Yesu kafanya maagizo yake kwangu.
Amen.
Nilikuwa siwezi kutembea wala kukimbia.
Haleluya. Ulikuwa huwezi kutembea, unaweza ukajaribia,
Wala kukimbia. Mchungaji akaniambia jaribu kukimbia. Nimekimbia mwepesi kabisa. Na nimetoka hapa nimetembea mpaka kwa mwanangu Mombasa.
Umetembea mpaka kwa Mungu.
Nikafika nikatembea mwanangu.
Zamani ulikuwa unaweza kutembea hivi?
Yaani kwa siwezi wiki, yaani mwezi mzima huu nilikuwa nahangaika kutembea.
Kutembea, lakini Bwana Yesu ametenda muujiza.
Ametenda miujiza, nashukuru sana.
Unawaambiaje watu wenye matatizo kama yako?
Jamani, mjeni kwa Yesu.
Inawezekana wapo wanakusikia. Unawaambiaje?
Mjeni kwa Yesu.
Waje kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa matendo makuu. Hutarudiwa tena na mateso. Hebu tuombe, nyosha mkono kwa ajili ya mama huyu. Baba, tunaachilia uponyaji wa kudumu wa milele mpaka atakapomaliza safari yake duniani. Naachilia uzima na afya, usirudiwe na presha na kutokutembea tena, uwe mzima siku zote za maisha yako katika jina la Yesu, amen. Hebu mshangilie Yesu anapoondoka mahali hapa. Asante sana, walete wengine kwa Yesu. Barikiwe sana mzee, unaweza ukarudi taratibu. Hana.